Kamari ya spoti sio tu maarufu miongoni mwa vijana, bali pia wanaspoti wamejitosa katika kucheza michezo hii ili kupata fedha zaidi. Vincent Koech, mwanariadha wa miaka 26, ni miongoni mwa mamia ya wanariadha wanaoshiriki katika mbio hizi. Leo Koech akikosa kuibuka mshindi na kukosa zawadi ya fedha, hata hivyo anasalia na matumaini ya kupata pesa.
Every week saa ile SportPesa iko ninashiriki maybe 1500, na ninapenda sana kwa sababu ananisaidia, ninaweza lipa nyumba.
Koech akisema kuwa wanariadha wenzake hushiriki kamari. Baadhi ya wafanyikazi wa kampuni hizi waliozungumza nasi kwa siri walielezea hofu yao kuhusiana na swala la kuahidi washiriki kushinda fedha nyingi na kubadilisha maisha yao.
M-Cheza supports responsible gambling habits and encourages that.
Kung'u ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya kutoa leseni na kuhakikisha kampuni hizi zinafuata sheria, akisema kuwa bodi hiyo imeweka mikakati kabambe katika kuhakikisha sheria inafuatwa.
That we keep crime and misconduct out of the operations.
Tume ya kuchunguza kamari Uingereza imetoa ripoti ikionyesha kuwa walanguzi wa madawa ya kulevya wamekuwa wakitumia kamari kupata fedha kwa njia ya magendo. Swala la kukosa kulipa ushuru miongoni mwa kampuni za kamari pia limeangaziwa, pamoja na ripoti za kupanga mechi bila ya kufuata sheria almaarufu match fixing kote ulimwenguni.
We are very excited that the government is actively trying to have a tax regime to regulate our industry.
Our proposal was to have a single tax. Remember, our corporation tax we are still paying. Yes. So this is something extra that you're actually paying again on top of the corporation tax.
The operations of these companies are growing by leaps and bounds, and we have to make sure that this translates to benefits to one, society and the exchequer.
Ni bayana kwamba swala la kamari ya spoti linaendelea kupata umaarufu humu nchini. Hata hivyo, la muhimu ni kwa kila anayeshiriki kufanya uamuzi wake binafsi kucheza au kukosa kucheza.
Ya asubuhi imeshaingia. Kwani umewahi? Eh.
Gatete Njoroge, Nipashe Wikendi.